Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hello, karibuni. Langu jina naitwa Baby Mama. Asanteni kwa support yenu na mimi nawapenda sana. Leo nataka niwatie nguvu au niwatie moyo wanawake wenzangu, kwa sababu unakuta sisi wanawake ni wagumu sana kupokea maamuzi kutoka kwa watoto wa kiume. Unajua sisi tukiambiwa ukweli tunaumia kuliko tukidanganywa, eh. Watoto wa kike wengi tunapenda tuendelee kudanganywa, tuendelee kudanganywa, kudanganywa na kudanganywa. Lakini inapotokea mtu anakuja kutuambia ukweli tunaumia sana. Sasa naomba niongee hivi. Mwanaume anapokuambia sikutaki, imetoka moyoni. Yaani hiyo, yani haijatoka tu hapa mdomoni. Yaani mwanaume kukuambia sikutaki, ina maana mimi sikutaki, sitaki kukuoa, sitakuoa wewe. Please, using'ang'anie, usimlazimishe mtu kukwenda kwa sababu tu yani mimi nampenda kwa kweli. Mimi siwezi kumwacha jamani. Mimi lazima huyu anioe. Shoga, unaenda kuteseka. Unaenda kuumia kwa sababu mwanaume akikwambia hakutaki ameongea kutoka moyoni. Hata akilazimishwa na ndugu zake vipi, sawa atakuoa, lakini kitendo ambacho utaenda kuwafanyiwa huko ndani, utashangaa, utafurahi. Hivi nikuulize swali, umeishi miaka yote mpaka umefikisha labda miaka 20, miaka 18, ukiwa una amani, ukiwa huna stress, umelelewa na wazazi wako kwenye maisha fulani mazuri ya kidini, labda maadili mazuri ya kupenda amani. Umekutana na mtu ukubwani. Sasa unakutana na mtu ukubwani, unataka kuvurugia amani. Yaani anafanya sasa, mimi yani mtu fulani ndo kaniharibia dira yangu yote ya maisha. Yaani bila huyu mtu mimi siwezi kuishi. Wapendwa, miaka 18 nyuma uliishije? Mpaka useme umekutana tu na mtu ukubwani useme bila yeye siwezi kuishi. Jipe moyo. Yanauma haya mapenzi. Kweli yanaliza, lakini ukijipa moyo, ukijua kwamba kuna maisha mengine ya kusonga, tumia kukukataa kwake kama fursa ya kwenda mbele. Tumia yeye kukuambia bwana mbaya, mimi sikutaki, una nini? Ndio changamoto ya kwenda kupambana ili utimize malengo yako, ili upate pesa. Kwa sababu kama alikuacha huna gari, sasa fanya ile ndo changamoto. Na nilimpenda demu akaniacha kwa sababu sina gari, natafuta hela, nitamuonyesha. Unaelewa? Yaani hiyo kwanza ifanye kama daraja ya kwenda kufanikiwa. Isikufanye kama ndo njia ya kwenda kukata tamaa ya maisha. Isikufanye hiyo ndo sababu ya wewe kutokula, kulala, kupata vidonda vya tumbo. Sasa mwanaume akisema hakutaki au mwanamke akisema hakutaki, harudigi nyuma. Yaani utalia hadi machozi ya damu. Sikutaki mama, sikutaki. Jipe moyo. Hakutaki. Utalia ya siku ya kwanza, siku ya pili, unasema Mungu asante, kama hanitaki mimi, acha niende mbele. Lakini mambo kwanza hakutaki, unalia tu, unaumia tu, unajikatia tamaa. Sasa mafuta wewe ndio upaki. Sasa nikwambie shoga, umeachwa, unaishi na mawazo, upaki mafuta. Maanake mawazo na mafuta haviendi. Ngozi imekuka kama, nywele tena usuki, kazi tena ufanyi, mwenzako anasikia burudani. Anaona afadhali. Yaani ndo kazidi kuwa mbaya kachaka. Mwambie hapana, umeniacha unitaki, simama kama mwanamke. Jitafutie hela zako, pendeza, piga pamba, yaani mpaka akikuona yeye mwenyewe anasema yes, niliacha chombo. Anakuambia hivi. Yaani mpaka anasema yaani yeye mwenyewe anaanza kusema niliacha dhahabu kwa sababu tu ya mawe haya. Unajua kuna mtu alikuacha wewe kwa sababu labda ulikuwa huko kwenye hali fulani, umepambana, umepata maisha mengine, anajuta. Hivi kwa nini nilimwacha? Yote hiyo ni kukubali kwamba umekubali kwamba sawa, asante kwa kuniacha. Unajua si lazima kila mahusiano mnayoanzisha yafikie kwenye ndoa. Mengine yawe tu kama daraja la kukufikisha kwenye mume, kwa mume wako. Unajua huwezi kumpata mume kwa siku moja. Au huwezi ukatembea na mwanaume mmoja ukasema amekuwa mume. Wana wengi tunatembea bwana na wanaume utakuta huyu hajanioa, hebu nijaribu na sehemu nyingine. Kwa sasa tusitengeneze mahusiano haya kufanya tu kwamba lazima fulani anioe. Ni lazima anioe, usijiwekee ndoa. Ndoa ni kitu kinachokuja automatic. Unaweza kaa na mwanaume, mmekutana kwenye mazingira ya tofauti. Unajua mnavyoendelea kuishi, mkajikuta tu mnapendana. Ndoa mwanaume hapangi kwamba mimi sasa hivi nitamuoa mfano baby mama. No. Ndoa ni vile ambavyo mnavyoanza mawasiliano yenu, mlivyokutana, mnavyoongea, mipango yenu, kazi zenu. Kuna watu ni tuongelee wasanii wanakutana na wana wasanii kwa wasanii, wanakutana huko location. Ni sehemu ambazo mmekutana na wala hamwambizani kwamba tutaoana. Hamna, ila inakuja tutasikia Unajua yaani kila mnachofanya mnafanana, mnachohiki mnaendana. Ukimwangalia huyu mwanamke nikimuoa, unajua kuna mwanaume anaangalia huyu nikimuoa atakuwa faraja yangu. Unajua kama kigezo cha kuolewa kingekuwa ni uzuri, wanawake wanaojipanga barabarani wote wangekuwa washaolewa, eh? Naomba tulijue hilo. Kigezo cha kuolewa hakina uzuri wala ubaya. Ni moyo wa mtu, roho, nafsi ndo zinazo, yani moyo kwa moyo ndo zinawasiliana kwamba mimi bila fulani maisha yangu haya ni tu ni muoe. Na wewe unapokuja kuambiwa neno la kuolewa, yule mtu unaangalia na kweli lazima. Sasa sisi wanawake tunataka tukimkuta mwanaume ana gari na nyumba na pesa, handsome, mrefu, mweupe, tunataka tuoe. Nikiolewa huyu mashoga zangu watanikoma. Shoga. Mengine fanya tu huyu akwenda kutambushia mashoga huyu. Kuolewa mimi siwazi. Unajua yule mwanaume ambaye anasema mimi hata siwazi hata kama atanioa. Usikute ndo anakuoa. Kubali kwamba mahusiano mengine yawe daraja, yawe ngazi ya kukupeleka kwenye mume aliye bora. Sometimes mtu anaweza kukuacha, kumbe Mungu amekuepusha na vitu vingi tu. Labda hakuwa baba mzuri huyo, hakuwa mama mzuri huyo, lakini wewe unaishia kulia. Unaishia kuona kwamba umeonewa, unaona kama dunia nzima hii imekuelemea. Ah, mama, amka bwana. Acha mambo ya kuanza kulialia kwa sababu ya mtu. Tengeneza maisha yako. Unakuta mtu labda amezalishwa, ameachwa, anaanza kuwa sasa mimi atanioa nani? Nani aliyekuambia aliyezalishwa haolewi? Alikwambia nani? Inategemea unamwambiaje boyfriend ule naye. Inategemea amekuta kwenye mazingira yapi na ulikuwa unamsimulia nini kuhusu huyo boyfriend mwingine. Unaelewa? Watu wamezaa watoto wanne na wanaingia kwenye ndoa na wanaolewa na wanazaa watoto na waume zao na maisha yanaenda. Sembuse wewe kuzaa mtoto mmoja na ukaachwa. Mbona kitu rahisi? Bado binti mdogo, watu wanaangalia bado ana mvuto, ana mvuto. Sasa nikimuoa huyu hawezi kuzaa, anaweza. Utaolewa. Ya nini ujikondeshe? Ya nini uanze kulia, unalia, unalia? Sasa mwanaume asiyekupenda, huwaga hawezi hata kukutetea. Hakutetei hata. Akikuta watu wanakusema na yeye anachomeka maneno yake. Ndio, mbaya tu, ana feki yule. Ah, mbona ile sio, miguu yake imepinda kwa sababu hakupendi. Sasa kwa nini ujidhalilishe mama? Mwache aishi maisha yake. Mpe uhuru na yeye aishi. Ruhusu moyo wako umpende mtu mwingine. Sio ukasema wanaume wote ni sawa. Hamna wanaume waliokuwa sawa. Kila mwanaume ana roho yake. Sawa hao tu kwa sababu ana jinsia iliyofanana. Lakini mwisho wa siku kila mwanaume ana akili yake, ana malengo yake na ana moyo wake. Kuna mwanaume mwenye hofu ya Mungu, kuna mwanaume anavuta bangi. Kwa hiyo watu wawili tunaweza kuwafananisha sawa? Hapana. Kila mwanaume anakuwa ana design yake. Unaelewa? Kwa ruhusu moyo umpende mtu mwingine. Uone na huyu naye ana nini ambacho Mungu amekuletea. Je, anapita? Na kama anapita usichoke, endelea kuruhusu kupenda, kwa sababu kupenda kumewekwa. Usianze kupenda kwa mashaka mashaka. Unaweza kumpata mtu kweli ana nia, ukaanza kumuigizia, kumbe hapana. Ruhusu na endelea kumpenda kama unavyompenda. Usiumie ukiachwa, usilie na kuona dunia nzima imekuelemea. Sawa eh? Na maisha yanaenda. Sembuse wewe kuzaa mtoto mmoja na ukaachwa. Mbona kitu rahisi? Bado binti mdogo, watu wanaangalia bado ana mvuto, ana mvuto. Sasa nikimuoa huyu hawezi kuzaa, anaweza. Utaolewa. Ya nini ujikondeshe? Ya nini uanze kulia, unalia, unalia? Sasa mwanaume asiyekupenda, huwaga hawezi hata kukutetea. Hakutetei hata. Akikuta watu wanakusema na yeye anachomeka maneno yake. Ndio, mbaya tu, ana feki yule. Ah, mbona ile sio, miguu yake imepinda kwa sababu hakupendi. Sasa kwa nini ujidhalilishe mama? Mwache aishi maisha yake. Mpe uhuru na yeye aishi. Ruhusu moyo wako umpende mtu mwingine. Sio ukasema wanaume wote ni sawa. Hamna wanaume waliokuwa sawa. Kila mwanaume ana roho yake. Sawa hao tu kwa sababu ana jinsia iliyofanana. Lakini mwisho wa siku kila mwanaume ana akili yake, ana malengo yake na ana moyo wake. Kuna mwanaume mwenye hofu ya Mungu, kuna mwanaume anavuta bangi. Kwa hiyo watu wawili tunaweza kuwafananisha sawa? Hapana. Kila mwanaume anakuwa ana design yake. Unaelewa? Kwa ruhusu moyo umpende mtu mwingine. Uone na huyu naye ana nini ambacho Mungu amekuletea. Je, anapita? Na kama anapita usichoke, endelea kuruhusu kupenda, kwa sababu kupenda kumewekwa. Usianze kupenda kwa mashaka mashaka. Unaweza kumpata mtu kweli ana nia, ukaanza kumuigizia, kumbe hapana. Ruhusu na endelea kumpenda kama unavyompenda. Usiumie ukiachwa, usilie na kuona dunia nzima imekuelemea. Sawa eh? Mimi nakupenda na Mungu akubariki sana. Bye. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.